Tumsifu Yesu Kristu. Mtazamaji wa Jugo Media, karibu katika kipindi chako pendwa cha Kanisa Magazetini, nikikuletea walau vichwa vya habari vya magazeti yetu ya Kiongozi pamoja na Tumaini Letu, magazeti mazuri kabisa yanayotengenezwa na vyombo vyetu vya habari vya Kanisa Katoliki. Gazeti la Kiongozi likitoka pale Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC, lakini pia gazeti la Tumaini Letu linalotengenezwa na Tumaini Media, media yetu ya Kanisa Katoliki. Basi karibu ujumuike nami katika habari hizi kutoka katika magazeti haya. Lakini kabla ya kuanza kurasa za magazeti, basi nikukumbushe tu unayo nafasi ya kuweza kubonyeza hiyo batani nyekundu hapo chini ya skrini yako, itakurahisishia wewe kuweza kuwa karibu zaidi na sisi, lakini nasi kuweza kuwa karibu zaidi na wewe. Kwa hiyo jaribu kubonyeza tu hiyo, itakurahisishia kuweza kutupata kwa urahisi, lakini nasi kuweza kukufikia kwa urahisi. Karibu kwenye kurasa za magazeti, nikianza na gazeti la Kiongozi liko mezani mwangu. Habari kubwa kabisa nasema historia yawekwa jubilei miaka 125 uinjilishaji Iringa. Inasema Askofu Ngalalekumtwa adhimisha jubilei ya miaka 50 ya upadri. Dr. Mpango akemea wanaohubiri miujiza badala ya kufanya kazi, lakini rais wa TEC amesema Ukatoliki ni kusimamia maslahi ya wote. Habari inatoka ukurasa wa 4. Pongezi sana kwao Wanairinga kwa jubilei ya miaka 125, si haba, ni miaka mingi kweli kweli. Ni karne moja pamoja na miaka 25, ni karne na robo karne. Kwa hiyo tuendelee kuwapongeza sana kwa miaka hiyo ya uinjilishaji. Utume umeendelea kuwa na nguvu sana katika jimbo hili. Nikiendelea basi ukurasa wa 3, habari inasema TEC yazindua rasmi mfuko maalum wa kutegemeza seminari kuu nchini. Lakini ukurasa wa 9 habari ikisema mafundisho ya kanisa kuhusu mfumo wa kidemokrasia. Na nihitimishe na habari picha inaonyesha picha ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango akimpongeza askofu wa jimbo Katoliki la Iringa Mhashamu Tarcisius Ngalalekumtwa kwa kuadhimisha jubilei ya miaka 50 ya jimbo hilo na kuadhimisha miaka 125 ya uinjilishaji kijimbo. Na basi nirejee kwenye kurasa za ndani na nikianza na habari kutoka kurasa wa pili inasema mfahamu Askofu Ngalalekumtwa aadhimisha jubilei ya miaka 50 ya ukuhani. Historia yake kwa ufupi walau na baadhi ya mambo mengi ya kujifunza kuweza kumfahamu mpaka kufikia hapa kuwa askofu, miaka 50 ya upadri si haba. Inapatikana ukurasa wa pili gazeti la Kiongozi. Lakini ukurasa wa 3 habari inasema TEC yazindua rasmi mfuko maalum wa kutegemeza seminari kuu nchini. Tuendelee na habari kurasa hizi za ndani. Na nikiendelea ukurasa wa 7, hii ni makala inayosema ipatie ndoa yako furaha, wale wanandoa, makala safi kabisa. Lakini nikiendelea ukurasa wa 8 pia makala inasema saikolojia na tiba ya msongo wa mawazo, huku makala ukurasa wa 9 ikisema mafundisho ya kanisa kuhusu mfumo wa kidemokrasia. Niendelee basi na makala kutoka ukurasa wa 13 inayosema mapendekezo ya CPT, maandalizi ya dira ya taifa ya maendeleo mwaka 2050, dira na mipango ya maendeleo iliyotekelezwa kabla na baada ya uhuru. Na hiyo inatuhitimishia kurasa za ndani na za mbele katika gazeti la Kiongozi, na niliweke kando niinue gazeti la Tumaini Letu nako tujue kuna yapi. Na nikianza na habari kubwa kabisa, bango nene katika ukurasa wa mbele kabisa ni habari inayosema makamu wa rais awapa kibarua viongozi wa dini, habari kutoka ukurasa wa 4. Na nihitimishe na habari picha inayoonyesha picha ya waamini kutoka parokia mbalimbali za jimbo kuu Katoliki la Dar es Salaam wakitoka na sanamu ya Bikira Maria kwa maandamano katika parokia ya Mtakatifu Vincent wa Paulo Vikindu kuelekea kwenye gari kwa safari ya kusindikiza sanamu hiyo na kuikabidhi kwa jimbo Katoliki la Lindi. Hiyo inahitimisha kurasa ya mbele gazeti la Tumaini Letu, na nikiendelea na kurasa za ndani naona ukurasa wa pili habari inasema usimpende mtu kwa mali. Huyu ni Padri Dickson Sambala. Lakini pia ukurasa huu wa pili habari nyingine ikisema wazee ni hazina ya maisha, watumike, huku kanisa jipya Kibamba kutabarukiwa. Habari kutoka ukurasa huu wa pili. Ukurasa wa tatu habari inasema ujenzi barabara ya Sabasaba sepuka kwa lami waanza. Habari kutoka ukurasa huu wa tatu. Nikiendelea basi ukurasa wa 4 habari inasema waziri akemea wamiliki vituo vya watoto, lakini wenye dukuduku Kibamba waonywa kuingia kanisani. Wale wenye madukuduku yao parokia ya Kibamba wameonywa kabisa kuingia kanisani. Wapo, najua mpo parokia nyingi wale ambao mnakuwa mmemnunia padri kwa sababu zenu, lakini bado mnaenda kusali, akija tu mnasema huyu naye, huyu naye. Hiyo haitakiwi. Mnapaswa kujifunza hapo kama Wakristo wa Katoliki kuwa na upendo. Unapokwenda kumwomba Mungu basi hakikisha moyo wako una amani, umejawa na furaha tele.
ili kuepukana na makwazo kama hayo. Ibada iliyo na makwazo haimpendezi hata Mungu. Kwa hiyo tujitahidi kuwekana sawa na kujiweka sawa. Lakini basi nikiendelea na habari kutoka ukurasa wa 5, gazeti la Tumaini Letu inasema askofu awatumia salamu mapadri. Huyu ni askofu mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam Hasham Juda Tadeus Ruwaichi. Lakini ukurasa huu wa 5 habari nyingine inasema watakiwa kuikwepa rushwa kama ukoma, lakini Panya Road wazuka tena Dar es Salaam. Habari kutoka ukurasa wa 5. Endelee basi ukurasa wa 6, habari kutoka mataifa mbalimbali, na nikianza na habari inayosema maaskofu Ethiopia wapata katibu, habari kutoka Addis Ababa nchini Ethiopia. Lakini mkurugenzi wa Caritas yazikwa, habari kutoka Kampala nchini Uganda. Kiendelea, askofu asema omba omba wapewe kazi, habari kutoka Kisanga nchini Uganda. Safi sana, nzuri, hata sisi tumeipenda. Niendelee basi habari kutoka Nairobi nchini Kenya, nasema viongozi wa dini washauri mabadiliko ya tabia nchi huku ukuu wa kanisa wadhihirishwa, habari kutoka Kasese nchini Uganda. Endelee na makala mbalimbali na habari kutoka ukurasa wa 8, habari kutoka Vatican hizi, mabalozi wawili Vatican wawekwa wakfu, lakini Kardinali Zuppi ziarani nchini China, Papa aguswa kimbunga kuipiga Libya, lakini vita yaendelea kuitafuna dunia. Habari kutoka ukurasa wa 8. Hizi ni habari kutoka pale mji mtakatifu Vatican. Endelee basi na makala ya watakatifu kutoka ukurasa wa 11 inayosema Mtakatifu Yosefu wa Copertino, padri aliyezaliwa mahali kama Mwokozi Yesu alipozaliwa. Na nihitimishe kurasa za ndani gazeti la Tumaini Letu na habari inayosema walaji wa habari magazetini ni mkate mbichi mezani. Naomba nirejee tena, walaji wa habari magazetini na mkate mbichi mezani. Mambo mazuri ya nyinyi mnaosoma habari za magazeti haya, sio tu yale ya udaku udaku. Tunapaswa kusoma magazeti yetu haya bwana, tunayo ya Kanisa Katoliki. Vyombo vyetu vya habari vinafanya juhudi kubwa kutengeneza magazeti haya ili tuweze kuinjilishwa na kulishwa kimwili pamoja na kiroho katika magazeti haya. Ni nakala hii kwa shilingi 1000 tu kwenye parokia yako unaweza kupata. Kwa hiyo mimi nakupitisha tu kwa juu juu, wewe unaweza kuyapata ili uweze kufunua ndani na uweze kujua zaidi na zaidi. Basi tumehitimisha kurasa za mbele na za ndani. Sasa turejee kwenye kurasa za michezo na burudani, na nikiongozwa na gazeti la Kiongozi katika kurasa za michezo na burudani. Habari kubwa kabisa inasema Simba Yanga tathmini ya kibabe, Singida kazi ipo. Simba na Yanga tathmini ya kibabe, lakini Singida pia kazi ipo. Na sisi Singida tunaona ligi imeanza, mambo yamekuwa ni mazito kweli kweli, japo tumeingiliana hapa katikati na ratiba hizi za kimataifa, lakini na imani mambo yanayokwenda kuonekana leo jioni. Leo saa 10 kuna jambo. Tutaendelea kuona Yanga na Simba mambo yanaendaje. Naam, lakini pia nikiendelea na habari kutoka kurasa michezo na burudani, gazeti la Kiongozi nasema Guardiola alifungua macho yangu, Wenger alifungua roho na akili yangu. Huyu ni mchezaji wa Barcelona, Juventus na Monaco, Thierry Henry. Yeye amewasifia bwana makocha wake Guardiola pamoja na Wenger, Arsene Wenger. Mzee Wenger sijui amepotelea wapi sasa hivi. Naam, lakini nihitimisha kurasa michezo na burudani, gazeti la Kiongozi na habari inayosema Mohamed Salah mtegoni Saudia. Saudia mambo sio mabaya, naona sasa wanataka kuhamisha na kuzifanya ligi kubwa zote duniani ziweze kuhamia Saudia. Si yetu macho. Basi na nifunue gazeti la Tumaini Letu kurasa za michezo na burudani, na nikianza na habari kubwa kabisa nasema michezo ya kimataifa yaineemesha Azam. Hapa naona picha ya uwanja wa Azam Complex, uwanja mzuri kwelikweli ambao wao wenyewe wanashindwa kuutumia. Kila inapofika mechi pale inakuwa ndio hivyo. Yanga wanasema uwanja bwana uitwe uwanja wa Jangwani, sio uwanja tena wa Azam Complex, uwe Jangwani Complex. Ni utani tu, lakini nihitimishe kurasa za michezo na burudani na kurasa za magazeti siku ya leo na habari ya michezo kutoka gazeti la Tumaini Letu inayosema Malindi Sports Club walilia uwanja wao. Sijui shida ni nini kwa Malindi, lakini wao wanaulilia uwanja wao. Na hiyo habari basi inatuhitimishia kurasa za magazeti siku ya leo. Basi nikushukuru sana kwa kuweza kuungana nami kuanzia mwanzo hadi kufika tamati katika kipindi hiki cha Kanisa Magazetini. Nikukumbushe tu kuwa leo ni siku ya Dominika, ni siku ya sikukuu ya kutukuka kwa msalaba, adhimisho la misa takatifu linaruka mubashara kutoka pale Pugu. Kwa hiyo tuweze kuungana kwa pamoja kuweza kushuhudia adhimisho la misa takatifu, lakini pia na maadhimisho mengine. Kesho ni Dominika, tutakuwa na ratiba za vipaimara kutoka parokia mbalimbali. Nikusihi uendelee kubaki nasi ndani ya Jugo Media popote ulipo, kwa wakati sahihi. Kama utakuwa kanisani, basi unaweza ukatoka ukaingia ndani ya Jugo Media kuweza kuangalia na kufuatilia maadhimisho ya misa takatifu kutoka maeneo mbalimbali.
Wewe unaweza ukakutana na ndugu yako katika maadhimisho hayo, unaweza ukaona mambo mengine mbalimbali, unaweza ukapata mafundisho mazuri ukajifunza. Basi ni nafasi ya kuweza kupata na kuinjilika kimwili pamoja na kiroho. Nikukaribishe sana siku ya kesho, siku ya Dominika, katika maadhimisho hayo. Tusisahau tu kuwa leo majira ya saa 10 hakikisha upo nyumbani kwenye TV yako kuangalia mtanange mzito sana. Yanga leo anafanya jambo lake huko. Kwa hiyo ni mambo ya furaha. Kesho Dominika tusisahau kwenda kusali. Basi niwatakie siku njema, lakini pia nikukumbushe nafasi ya kutegemeza Jugo Media. Lakini kwa wewe ambaye bado hujabonyeza button nyekundu ya subscribe hapo chini ya screen yako, uweze kuibonyeza ili uweze kutupata kwa urahisi zaidi, lakini nasi tuweze kukufikia kwa ukaribu zaidi. Nikutakie Jumamosi njema na yenye upendo na baraka tele. Kesho ni Dominika, tuweze kuhudhuria kanisani, lakini pia tuendelee kutizama na kufuatilia Jugo Media. Ulikuwa nami Dismas Moses, nyuma ya kamera director Alex Edmund. Nikutakie Jumamosi njema na Dominika njema. Kwa heri.